Na ningetaka kabla ya kuendelea nimtambulishe mgeni wangu siku ya leo ambaye ni Najma Maalim ambaye tayari amefika kwenye studio. Atatuarifu alikuwa wapi weekend iliyopita, na bila shaka yote tisa kumi ni kwamba kipindi Mungu ametujalia na kitaweza kunoga. Jina langu ni Kind Stefano, na leo mtazamaji, nataka nikupe mada ya siku, na leo tunaangazia shule za bweni kwa watoto walio chini ya miaka 14. Leo mtazamaji, kama unavyotazama kwenye runinga yako, bila shaka tunaangazia shule za bweni kwa watoto, na tunauliza je, shule za bweni kwa watoto chini ya miaka 14 zinafaa? Je, shule za bweni kwa watoto chini ya miaka 14 zinafaa au hazifai? Karibu mtazamaji, tuandamane kwa pamoja nawe uweze kunufaika kwa njia moja au nyingine. Usisahau nambari za kuwasiliana nasi zipo hapo kwenye runinga yako, utakuwa ukizipata baada ya muda usio mrefu, nambari ambazo unaweza ukatutumia arafa au kipenda SMS, nambari ambazo pia unaweza ukatutumia WhatsApp na tutakuwa tukizisoma moja kwa moja hewani. Shukran kwa uwepo wako. Moja kwa moja kwa mgeni wangu Najma, hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye studio, tulikukosa sana.
Asante. Nilipata dharura, so ndio maana sikuweza kuja ile wiki jana. Yeah.
Ila umefika na tunashukuru.
Yeah, nashukuru pia mimi.
Aya, tuingie moja kwa moja kwenye mada ya siku na swala la malezi ya mtoto na swala la mtoto kupelekwa katika shule za bweni na uhusiano wa mama na mtoto. Swala hili kwa mizani yako unaliona vipi? Kwa sababu kwa mara nyingi utampata mtoto aliye katika shule ya bweni anakosa kitu fulani cha malezi kutoka kwa mama. Hatusemi watoto walio sekondari, shule za msingi sana sana. Kwa maoni yako, swala hili linafaa au halifai?
Kwangu mimi naona kama haifai. Ni vizuri uwe na mtoto wako katika zile, unajua kuna nini, kuna miaka ni vizuri uwe na mtoto wako karibu. Maanake ukimpeleka ile shule atakuwa anakaa kule, kuna vitu vingi ule mtoto atakuwa hapati. Kama tuseme kuna malezi, si ati walimu wapeani malezi, lakini kuna malezi mengine walimu wanapatia ambao watacheza pale shule kufunza ule mwanafunzi, labda kumfunza nidhamu, lakini kuna mambo mengine kuhusu maisha, kuishi, kuhusu nini, jinsi ya kukaa na watu, heshima kwa wakubwa na wadogo. Kuna tabia zetu ambazo ziko katika, tuseme katika mila zetu, katika kabila zetu ama community yetu pali tunatoka, ile mwalimu ataweza kupatia ule mtoto. Sasa kwangu mimi naona si vizuri kupeleka mtoto akiwa katika ule umri, tuseme katika ile shule ya msingi ugojee, labda akifika katika inaitwa sekondari, akienda pale katika umri ule, mi naona itakuwa sawa kabisa. Maanake ile umri mtoto inafaa akuwe karibu sana na mama, akuwe karibu sana na baba, maanake kuna malezi yule mtoto katika huo umri inafaa yapate, akiwa shule atapata. Hatujasema ati ni mbaya, lakini vizuri ile time na ule muda na huo umri akuwe nyumbani na wazazi wake na mamake na babake. Yeah.
Na swala hili wakati nilikuwa naliangazia, nilijaribu kufanya utafiti wangu kwa mbali kidogo, na nikaona kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao katika hali ya kutafuta riziki ya kila siku hawana wakati wa kukaa nyumbani au kumwajiri mfanyikazi pale nyumbani kwa sababu pia ya mapato.
Kabisa.
Swala hili nalo unaliona vipi? Tukiangalia kweli labda wazazi hawana nafasi ya kuwa na yule mtoto moja kwa moja, labda ndio inachangia kusema kwamba nikimpeleka huyu mtoto katika shule ya bweni, basi atakuwa na nafasi murua pale ya kusoma na hatapata nafasi ya kutoka nje kutangamana na watu wabaya.
Ni kweli.
Fikra za mzazi hizo, sijui utasemaje kuhusiana swala hilo?
Yeah, wazazi wengi huwa wafikiria vile, huwa wana shule za bweni ni sahihi kuliko hizi shule za msingi za kawaida za kurejea nyumbani. Lakini ni sawa ule mtoto atakuwa hatoki, lakini kuna baadhi kama vile ninasema mwanzo, kama kuna tabia, kuna mwelekeo pale mwalimu ataweza kupatia yule mtoto. Ni wewe kama mzazi ule mtoto awe karibu nawe ndio upate kumpatia. Hatujakataa ile shule ya bweni itamsaidia upande kama hatapata kutoka nje, Kuna ile kama wenzake hatapata kuonana nao, atakuwa pale pale shule, na pale shule kuna masharti, kuna nini, mtoto hataruhusiwa kama kutoka nje.
Mm.
Ni sawa hiyo italinda mtoto, lakini kuna maadili mengine ule mtoto atakuwa anakosa. So mimi ningependelea ni vyema katika shule hizi za msingi, tuseme hizi shule za chini, uwe na mtoto wako, alafu akimaliza kama ni ile kidato ya 8 ama akimaliza sasa tunaona tumebadilishwa tena, ambapo tena ita affect sana.
Mhm. Mhm.
Na ndio unaona serikali imeingia kati na ndio ikasema hakuna shule ya bweni katika hii mjadala mpya ambao wameleta ya CBC. Ni watoto wakuwa wanaenda nyumbani wanaenda shule wakirejea nyumbani, sababu waliona pia watoto watakuwa wadogo, labda malezi watapata, itakuwa majukumu kubwa kwa walimu pale shule, watakuwa na kibarua kikubwa.
Mhm. Mhm.
Ndio maanake wakasema shule zitakuwa za kawaida, hakuna shule za bweni katika hii kidato ambacho hii grade ambayo wametoa hii CBC, ambapo ni sawa kabisa.
Mhm. Mhm.
Manake Stefano, tukisema hawa watoto tuwapeleke shule za bweni katika umri, kuna vitu vingi wale watoto watakosa.
Mhm. Naam.
Maanake yule mwalimu kazi yake iko pale kufunza ule mtoto, kumpatia elimu ya shuleni, lakini kama tabia nini, mwelekeo nani, mwalimu hatakuwa na ile muda wa kumwelezea yule mwanafunzi vitu kama inafai ukae hivi, tabia hii mbaya, umebale mtoto wa kike hivi na hivi.
Mhm.
Hapana, hatapata ule muda. Itakuwa ni kama tumeachia walimu majukumu yote na sisi wazazi tumekaa tu.
Mhm.
So ni vizuri watoto katika ule umri wakae na wazazi wao, wakifika kuna umri, certain umri, tuseme kulingana na vile masomo yamebadilishwa, tuangalie umri mwafaka ya kuruhusu wale watoto waende shule ya bweni, ambapo hata akienda pale unajua umekaa na ule mtoto wako, umemwelezea baya zuri, umemwelezea njia hii ndio yafai, haifai, tabia hii haifai, kukaa na watu hivi, kukaa katika mazingira ya tuseme, akienda hata shule kukaa na wenzake, ajue anakaa vipi na wenzake katika nidhamu ipi.
Naam.
So mi naona kuwa hizi shule za bweni ni sawa, si mbaya, lakini tuangalie umri mwafaka ya kupeleka wale watoto katika shule za bweni. Maanake tukisema tunawapeleka tuseme kama umri wa miaka, unapata kama mtoto amemaliza kama na miaka 10, 11, unaona ukimpeleka pale itakuwa shida, yule bado mtoto.
Mhm.
Unajua mwalimu hata anaweza mwambia hii ni mbaya, lakini atakuwa mshindani, maanake anajua yule ni mwalimu.
Mhm.
Kuna mwingine atamwambia mwalimu, wewe kazi yako ni kunifunza ama kunirekebisha. Lakini ukiwa naye kama wewe mzazi, kama wewe baba pale nyumbani, kuna vile utamwambia, atakusikiza kama mzazi wake na atapata kuelewa kweli ili baya ili zuri.
Mhm.
Hata akifika kwenda hiyo shule ya bweni wakati umri umekuwa kuwa, ataweza kuelewa. Maanake saa hii tukisema tunawapeleka bado umri ni mdogo, bado wataka kudekezwa, lazima wapeleke polepole, waonyeshe njia polepole.
Mhm.
Manake mwalimu pale ana stress zake ametoka nazo nyumbani, anaona mtoto anafanya hivi atampiga, unaona, ama atamuelezea, atamuona. Utapata mtoto amekuwa kwa shule ya bweni lakini tabia hazifai, hana nidhamu. Sasa washangaa, au mtoto mbona alikuwa shuleni, mbona hajatulia? Kumbe huko shuleni mwalimu yeye anacheza pati yake ya kufunza, lakini upande wa nidhamu kuna maadili ya kupatia mtoto hata iweza kufanya zile vitu vyote safari moja.
Mhm.
Na ndio maanake Stefano, unaona mpaka sasa wazazi wakiitwa kama hizi meeting za shule, unapata mwalimu anaambia wazazi kuwa tusaidiane, acheni mimi mwalimu nicheze pati yangu kama mwalimu na nyinyi mcheze pati yenu kama wazazi.
Mhm.
Maanake unapata wazazi wengi vile walipeleka watoto shule, hao lao linkwisha, hataki kujua mtoto yuendelea vipi, hataki hata nini. Mwalimu anaweza kumpatia lawama like huu mtoto hivi na hivi anafanya hivi, hana tabia nzuri kule shule, lakini mzazi hataki kusikia hiyo, asema huu mtoto si mimi ninampeleka shule, jukumu ya wewe mwalimu kufanya nini? Mzazi anasahau mwalimu ako pale kufunza, si kupatia mtoto wako nidhamu. Hiyo ni kazi yako na ni msaidiani.
Mhm.
Hata akiwa shule mwalimu acheze ile pati yake ambaye anaweza, na mtoto akirejea nyumbani, kama mzazi unamkalisha chini, unamfunza hivi na hivi jinsi ya kukaa na wenzake. Kuna tabia inafaa uelekeze mtoto wa kike na wa kiume.
Naam. Na Najma, unajua wakati mwingine kuna swala ambalo huwa linajitokeza katika shule za bweni. Sisemi ni zote na si watoto wote walioko kwenye shule za bweni ambao huwa wanakumbwa na hatari, lakini swali langu kwako ni je, shule za bweni zina hatari kwa watoto? Kabla tuende kwa wema wake.
Okay, pia mimi ninasoma shule ya bweni. Mimi nilipelekwa tangu nikiwa darasa la 4.
Sasa ndo vizuri zaidi kwa sababu utaweza kutueleza ni hatari gani ambazo uliziona katika shule. Ulikuwa ukiwa mdogo?
Ya, darasa la 4.
Ah, basi ndo hivi sasa. Hebu tueleze hatari gani ambazo uliziona kule.
Okay.
Labda wewe uliepuka, lakini gani uliziona?
Hatari ambayo niliona nidhamu. Unapata watoto wengi wanakosa nidhamu. Si ati kuwa walimu wapeani nidhamu, lakini mwalimu hatawafuatilia vitu vingine. Kama saa zingine mko kule dom, kuna tabia zingine unapata kama kuna watoto washari, unapata mtoto anachukulia kitu ambacho si chake na anajua si chake, lakini anachukua kusudi. Unapata kuna tabia zingine kwa watoto wa kike, kama vile mimi nilikuwa nasoma shule ya watoto wa kike, hazipendezi. So unapata kuna hatari kubwa sana sana nidhamu. Mimi niliona nidhamu ndio haiko.
Mi nataka hapo hazipendezi, tabia gani hizo? Kuna mzazi anatazama na labda anasema mtoto wangu huyu wa kike ataenda shule ya kike tena ya bweni,
Mi niliona
ama hazitajiki hewani.
Okay, kwangu mimi Stefano, kulingana mimi, acha niseme kwangu mimi, nipeane mfano kwangu. Mimi nikiwa katika ule umri, wakati mamangu alikuwa daktari, so most of the time alikuwa na nafasi, na ndio nikaona hiyo ndio ilichangia anipeleke kule shule kusudi afanye nini, apate kufanya mambo yake. Ndio anajua nikiwa shule niko safe na mimi ni mtoto wa kike.
Aha.
Lakini niliona kule shule kuna tabia kweli, kama unaweza kupata kama tuseme hizo shule za bweni, unapata kama sisi watoto wa kike hatuoni watoto wa kiume, unapata kama kuna ile lesbian katika ile shule. Hiyo ni kitu nilishuhudia, maanake msichana mwenzako anakuja anakuambia Najma nakupenda. Sasa unaona? Sasa washangaa huyu anipenda vipi? Sasa unaona, unaweza pata kuna tabia kama zile, alafu kuna ile unapata mpaka hata watoto pia wanatongoza walimu. Ni kitu niliona, unapata mtoto mwenyewe tu amtongoza mwalimu, amuona labda mwalimu wa kiume amependezwa naye, anakuwa na ile, kuna tabia kadhaa unapata anaonyesha, ambapo pia ina hatari. Mwisho wa siku unasikia mtoto alipata mimba, ashindwa alipata vipi, na kuna shule ya bweni, unaona, tena ya wasichana tu.
Na kwa shule ya bweni tena ya wasichana tu.
So kuna baadhi ya hizo tabia niliziona na kiburi yeah. Unapata kama mtoto mwalimu yamwambia fanya hivi, anamwangalia mwalimu, unaona mwalimu hawezi mwambia kitu akamsikiza. Unapata hiyo ipo katika shule ya bweni yeah.
Na pole sana, utanisamehe maanake umeleta hili, sitaki uwe subject hapa, lakini unajua Najma, kama ulivyosema hapo awali kwamba mtoto huwa anajipata mpweke, kuna upendo fulani wa mzazi anakosa. Kwa mfano, kuna ni nini kutoka kwa mzazi wewe ulikihisi kwamba haujakipata ifaavyo?
Kwangu mimi ilikuwa
Maanake mama yuko busy nawe uko shule ya bweni, labda mnaonana akija visiting sijui mara ngapi, lakini kuna kitu ambacho ulikuwa kama mtoto unajihisi unakikosa kwa mzazi.
Kabisa. Yeah. Kwangu mimi nilihisi nakosa attention ya mamangu na pia upendo. Mpaka nilikuwa nalalamika sana mamangu akija kunitembelea namwambia mam, yaani nakutamani sana, like mam, kuna vitu nataka nikuambie. Kama mimi nilibale nikiwa shule, unaona, it was really hard. So nilibale nikiwa shule, although nikibale kuna ile science tulikuwa tumefunzwa funzwa, lakini nilisikia mpweke sana, maanake najua mamangu angekuwa labda kuna ABCD ingekuwa mwazi.
Ungekuwa muwazi kumweleza.
Juu hata vile nilibale nikaogopa pia kwenda kwa mwalimu kumwelezea. So mi nilienda na kulikuwa na mwenzangu, nikaenda akanionyesha vile nitakavyojistiri nini na nini. So unaona, hata mi nikibale sikumwambia mwalimu, nilifanya siri. Mpaka ile wakati tulifunga nikaenda nyumbani ndo nikamwambia mamangu, ndo mamangu akasema, ah, mbona hukuniambia mwalimu aniambie? Nikamwambia singeweza kumwambia mwalimu juu naona haya, unaona. Mamangu akaniambia una haya kwa nini? Nikamwambia mama, ulinipeleka shule nikiwa mdogo, so kuna vitu vingine mimi siwezi kuwa free na mwalimu. Sasa ungekuwepo mimi ningekuambia, si unaona. Sasa mimi nilikuwa nahisi hata kulikuwa inafika mahali naona kama mamangu hanipendi. Yeah. Hata nikiongea na yeye anaweza pigia mwalimu simu aniambie nataka kuongea na mtoto wangu, nitamwambia tu hi mom, alafu ninyamaze. Niambie endelea vipi, nimnyamazie, mwambie mimi niko sawa tu. Aniambia hata unitamani, nimwambie kama ulikuwa wanitamani mbona unilipeleka huku, si ungeniacha mimi nikae kule nyumbani. Aniambia hapana, nataka nikuweke kule juu vile siko nyumbani, kule uko safe, utasoma most of the time, kuna preps, kuna nini. So nikamwambia tu sawa. Mimi kwangu mimi niliona upweke, alafu nikaona kama mamangu hanipendi, hana time na mimi.
Nini na nini, lakini vile nilivyokuwa nikakuja nikaelewa labda ni upande wa kazi, alafu kwa insecurity. Juu mimi nilikuwa na mama very insecurity. Alikuwa very insecurity vile sasa anasafiri safiri, alikuwa haamini mtu wowote. So ndio manake akaamua kunipeleka ile shule ya bweni, manake alijua pale siwezi toka, kuna walimu, kuna ulinzi, akaona pale ndio bora na nitaweza kunini kuwa na masomo karibu na mimi juu ya walimu. Juu alijua nyumbani labda nitaenda kucheza nini na nini. So shule ya bweni ni nzuri, lakini upande mwingine